Ojeni Teme eNewz Big Stories na front page. Tuna story inamuhusu mwanadada Recho Kizunguzungu. Before that issue, nikuchane kwamba Kupatana.com ni soko pekee la mitandaoni ambalo linaongoza nchini Tanzania kama kwa ufahamu. Sasa ule muda wa ziada ambao wewe unaotumia, maybe umetoka kwenye michongo yako afu huna cha kufanya, umepumzika, unaweza ukaingiza mchele. Ufahamu kuhusiana na hiyo issue. Sasa basi Kupatana.com inakupa fursa ya uwakala wa matangazo, yani Kupatana Premium Ads, na hii ni nafasi ya kipekee kabisa ya makampuni au mtu binafsi kutengeneza mchele au kujiongezea kipato. Kinachotakiwa na nafasi ya kujieleza, yani uwezo mkubwa wa kujieleza, lakini pia uwezo wa kutafuta hayo masoko yenyewe. So issue iko kama ifuatavyo: vigezo na masharti ambayo unatakiwa uwe navyo ili kupata dili kutoka Kupatana.com ni kwamba una TIN number ambayo inapatikana bure kabisa TRA pale. Ukiachana na hiyo, wakala anatakiwa awe na smartphone na uwezo wa kutumia hiyo smartphone yenyewe, yaani simu yako mkononi yeyote tu na uwezo wa kutumia, si kwamba eti kuna mavitu magumu, hapana, ni ule uwezo wa kusearch kama jinsi ambavyo unaingia na kutafuta wimbo na kudownload, basi uwezo huo tu unatakiwa uwe nao. Kingine unatakiwa uwe na matumizi sahihi ya internet. Matumizi sahihi ya internet ile kuingia kwenye Google na kusearch kitu fulani ukakipata na ukakifanyia kazi. Basi hiyo ndio vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kupata hii dili. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi za Kupatana.com kuanzia tarehe 1 ambayo ni leo mpaka tarehe 8. So kuanzia saa 3 asubuhi mpaka mida fulani hivi ya saa 8 kamili mchana kwa ajili ya usajili, au sio? Ofisi zipo katika ghorofa ya 3 Tanzania Tower, barabara ya Sam Nujoma, kituo kinaitwa Mpakani pale Mwenge. Kwa hiyo fika pale ili uweze kukamilisha usajili wako na uwe ni mmoja wa washikaji ambao mtapata hiyo deal. Muda wako wa ziada utumie ku make money na Kupatana.com. So front page inahusu mwanadada Recho. Recho anasema hawezi kulia tena na hataki kulia tena. Hii ni kutokana na zile story ambazo tunazungumza kuhusiana na tattoo yake. Ana tattoo ya jicho kwenye bega la kushoto. Yo, hasa watu wakawa wanazungumza wanasema kwamba hii inahusishwa na stories za Freemason, yani kwamba kuna imani fulani hivi za kishetani ambazo Recho yuko nazo. You know what, man. So ameichana eNewz na amesema kwamba haihusiani hata kidogo na hizo story ambazo zinazungumzwa. Hii ni kwa sababu tu ya mambo magumu ambayo kupitia katika maisha yake, na ndio maana akachora ile tattoo. That's Recho Kizunguzungu kupitia eNewz.
Niliamua tu kuichora hii. Yeah.
Ni
Nimeamua tu kuchora hivyo.
maana yake ni nini?
Maana yake ni jicho langu mwenyewe.
Inaelezea nini?
Yani hii ilikuwa ni haikuwa hivi by the way, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kinaendelea kama kina chozi fulani hivi. Kama kina chozi. Kwa hiyo nikaona sasa vizuri nikichora chozi bila kuwa na sababu yoyote, umeelewa? Lakini wakati nachora hii jicho, kutokana na mambo yangu yale ya zamani yaliyopita, yale mambo ya nasemwa hivi na naongelewa hivi, sijui natumia nini na nini ya kutweni kwa ndio maana nikaamua kuchora hii. Lakini pia ilikuwa ina chozi ambayo inadondoka, lakini nikaona nisiweke ile chozi.
Sehemu ya Recho nzuri pekee ni jicho.
Ni macho, pua. Yeah.
Una appreciate macho yako kuliko kitu chochote kwenye mwili wako.
Na nyonyo.
Watu wanaihusisha tattoo yako na Freemason. Ina ukweli wowote kwamba umeingia huko?
Unajua binadamu washazoea kuongea, kwa hiyo mtu anavyoongea mwache aongee kwa maana yake yeye anavyofikiria yeye. Ukweli wa kitu ambacho wenyewe wanavyofikiria unabaki kwako mwenyewe.
DJ Stizo.
Kwa hiyo
Hakuna nguvu yoyote ya ziada ya kichawi ambayo unaitumia ili kukurudisha au kumrudisha
Yeah. Tunapenda kutambua uwepo wa watu maarufu kibao ambao wapo usiku huu wa leo.
no, hapana, sababu kiukweli mimi mamangu ni mtu wa dini sana.
Tuko naye Shamsa Ford yuko in the house tonight.
Babangu, familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi nikafanya hivyo vitu vya ajabu kwa maisha gani?
Mlela, tunaye Dude, tuna Wema Sepetu, tuna Lulu, tuna
Kwa kuishi gani? Umeelewa?
kwa kipi?
RJ the DJ ambaye leo hii ndio atakuwa official DJs wetu wa after party ambayo itafanyika hapa hapa baadaye baadaye.
Yeah, kwa hiyo siwezi nikafanya vitu vya ajabu sababu ya kuishi fulani. Wengi wanaishi kwa kufeki, but mimi siishi kwa kufeki. Mimi ndo nilivyo hivi. Yeah.
Tuko na Zamaradi pamoja na mumewe in the house tonight.
So watu waelewe kwamba sasa hivi Recho hana chozi tena.
Tunaye Weru Sengo, tuna Faidha Ali, tuna Daudi mtu mbaya, Young Killer in the house tonight, my brother from another mother.
Asina machozi naliaje kwa mfano? Sasa hivi sina hiyo kitu. Sina hiyo kitu, nimeshakaa, nimeshajifunza mengi kama nilivyoongea. Nimeshajifunza mengi, kwa hiyo sina sababu ya kulia ikiwa natakiwa mimi niweze furaha yangu inaanza kwangu mimi mwenyewe.
Yes, tunaye vile vile Lemutus Lemubebe is in the house tonight.
Kwa hiyo furaha yangu mimi inaanzia kwangu.
Shilole yuko na mumewe in the house tonight.
No, hamna chozi hapa. Tuna enjoy.
Tuna Rami Gal.